Kwa tafiti zitakazofanywa zilete matokeo na zitoe njia kwa tume ya ushirika wajue nini cha kufanya ili kuondoa changamoto zilizopo. Ndugu zangu, kihistoria vyama vya ushirika nchini vimekuwa na mchango mkubwa kwa nchi yetu. Vilisaidia kipindi cha kudai uhuru vyama hivi vya ushirika. Vilitoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya wananchi vijijini na vilisaidia kutoa viongozi wa awamu ya kwanza, akiwemo wote tunamjua hayati Sir Clement George Kahama, ambaye sio tu alisomeshwa na ushirika hadi nje ya nchi, lakini pia alihudumu katika ngazi ya waziri kwenye serikali ya awamu ya kwanza. Viongozi wengine wa awamu ya kwanza ambao ni zao la ushirika ni pamoja na hayati Nsilo Swai, Jeremia Kasambala na Paul Bomani. Hao wote walitokana na vyama vya ushirika. Viongozi hao waliendelea kutoa mchango wao hata baada ya serikali ya awamu ya kwanza. Kwa mfano, mwaka 2001 Sir George Kahama aliongoza kamati maalum ya kumshauri Rais Mkapa kuhusu kufufua, kuimarisha na kuendeleza ushirika nchini. Kamati hiyo iliainisha matatizo sugu 10 ya ushirika ambayo yameendelea kuwa rejea ya serikali kupima ufanisi wa ushirika au wa ushirika nchini na kufanya maboresho. Kwa hiyo mtaona jinsi vyama vya ushirika vilivyo muhimu kwenye maendeleo ya nchi yetu. Alama za historia ya manufaa ya ushirika nchini zipo nyingi na ziko wazi. Kwa mfano, maendeleo ya kielimu katika mikoa ya Kagera na Kilimanjaro ambako ushirika ulianzia kabla ya uhuru yako dhahiri. Waliotoka ndo hao ambao nimewataja. Ushirika ulijenga shule, zahanati, hoteli, viwanda vidogo na kuchochea maendeleo kwenye jamii hizo. Na kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, 12% ya watu duniani wako kwenye ushirika. Aidha, takwimu hizo zinaonyesha kuwa vyama vya ushirika vikubwa 300 duniani vina pato ghafi kiasi cha dola za Marekani trilioni 2. So si ajabu leo tukifanyiwa tathmini vyama vyetu vya ushirika hapa kuwa na trilioni 20 kwa fedha zetu za Tanzania au pengine zaidi ya hapo. Hii inaonyesha kwamba vyama vya ushirika vina uwezo wa kuwa na mali nyingi ndani ya nchi. Umoja wa Mataifa pia unatambua ushirika kama moja ya nyenzo za kutekeleza mipango ya maendeleo endelevu, yani SDGs. Nadhani ukiangalia lengo la 17 linalosema partnership nadhani na collaboration, linazungumzia ushirika. Kwa hiyo hata Umoja wa Mataifa unajua kwamba ushirika ndiyo chombo kitakacholeta maendeleo. Hivyo ndugu zangu, manufaa ya ushirika kwa jamii sio nadharia, ni jambo dhahiri kabisa na ni jambo linalotambulika kimataifa. Ndio maana kila tarehe 6 ya mwezi wa 7 dunia huadhimisha siku ya ushirika duniani, na sisi mwaka huu tuliadhimisha kule mjini Tabora. Ushirika oye! Nachoweza kusema ni kwamba ushirika ukiimarishwa, viongozi wa ushirika mkaendesha ushirika kwa manufaa ya wana ushirika na maafisa ushirika mkatimiza wajibu wenu, dhamira ya serikali ya kujenga maendeleo jumuishi itafanikiwa kwa haraka zaidi. Nilipokuwa napita kusalimia kwenye meza, nikakuta meza za vyama vya ushirika au viongozi wa ushirika. Nikawaambia nitatafuta siku nizungumze na nyinyi. Kichwani kwangu nikiwa kuna machangamoto mengi ya vyama vya ushirika. Lakini baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa tume ya ushirika, kwa kichwa changu kimepata relief, baadhi ya machangamoto yamepungua. Lakini hata hivyo, mwenyekiti, nitatafuta siku tukae tuzungumze na ninyi. Na nilikuwa nawaambia ushirika unatakiwa uwe mtetezi na msimamizi wa haki ya mwana ushirika. Sio wewe uwe mbinyaji na mkandamizi wa haki ya mwana ushirika. Tuliokuwa tukiyasikia hayaleti Picha nzuri. Chama cha ushirika kinachukua mazao ya vishirika vidogo vidogo huko, wanauza, lakini mauzo yanavyokwenda ndio hivyo tena. Kinachokwenda kwa vyama vidogo wanakijua wenyewe, kingi kinabakia mifukoni, si kwa chama cha ushirika, mifukoni kwa viongozi wa chama kikuu cha ushirika. Hii haileti afya wala si sawa. Nilikuwa nawaambia kudhulumu jasho la mkulima ni dhambi kubwa sana. Ni dhambi kubwa sana. Mkulima anajitahidi huko, analima na familia yake. Aya, amepata ruzuku sawa, hakupata ruzuku, alicho nacho anachukua, anapulizia, anaweka mbolea nini. Leo kavuna from nowhere, hukutoka jasho, unakwenda kubageni na wanunuzi, sijui kulaza tenda za ununuzi kucha, usiku ule mbadilishe bei, mumnongoneze mwingine, kuna bei hii weti ya hii. Hivi vitu hivi jamani, kiubinadamu tu, ndugu zangu wa viongozi wa ushirika, kiubinadamu tu, hebu kamfikirie mkulima na wewe unachokifanya kumdhulumu haki yake mkulima. Hayakuwa mambo mazuri sana, hayakuwa mazuri at all. Lakini leo kumebadilika, ndio hizi story tunazozisikia, bidhaa zinapanda bei. Wewe unajisikiaje raha mkulima kahangaika, kalima mbaazi yake, anakuja kuiuza eti kilo 200 jamani. Lakini ushirika ulivyobadilika, tukaiweka mbaazi kwenye stakabadhi ghalani, wana ushirika wakafanya kazi yao vizuri. Mbaazi leo ni bei gani? Ufuta leo ni bei gani? Kokoa leo ni bei gani? 30 kwa kilo. Tulikuwa tunauza 7,000 kwa kilo. Angalia gepe 7,000 mpaka 30. Huu ndio umuhimu wa ushirika, ukifanya kazi vizuri, ukisimamia haki ya wanachama wake. Hii ndio kazi ya ushirika. Kwa mimi hapa nipongeze waziri, najua mengi alikufika wakati unaleta haya mabadiliko. Mapigo yalikuwa mengi, kakwambia we nenda tu, ndio ukubwa. Hakuna ukubwa sio misukosuko, nenda tengeza vile unavyoona inafaa. Leo nimepita kwa viongozi wa vyama vya ushirika kule meza za nyuma, nikamkuta kiongozi kutoka Kagera anasema, mama asante, salute. Kahawa sasa bei yetu ni hii. Tumetoka huku, kahawa sasa bei ni hii. Nikamuuliza, ndugu yangu, unakumbuka mlivyokuwa mkimshambulia waziri? Sasa mama, kutokujua yale yamepita, yale yamepita. Kwa hiyo basi wewe samehe tu. Tunaambiwa tusamehe 7 mara 70, sio? Ili upate pepo ya Mungu. Kwa hiyo wasamehe, mradi unalolifanya ni jema, linakuza bei za mazao na kupunguza umaskini kwa wananchi. Basi sisi tusonge mbele.